Kwa jina
Tumetoka Morogoro tunakuona hapa Dar es Salaam kuelekea Zanzibar. Pengine mpaka hivi sasa maandalizi yamefikia wapi?
ya maandalizi yangu niko poa, ndio maana mpaka hivi sasa unaniona hapa, na maana niko poa, niko poa yani. Ya, niko fit kama chuma, nimejiandaa kwenda kufanya vizuri na sidhani kama mpinzani wangu anaweza kumaliza raundi. Kitu hiko sitarajii.
Vyombo vya habari vilimnukuu Hussein Itaba akasema kuwa alipoteza pambano lake mwezi wa 7 mwaka jana na James Maigisa pale Kinesi. Amesema wewe ndio utakuwa ufutio wa kufuta yale makosa yake na kumrudisha kwenye game. Una lipi la kusema?
Nasemaje, hili sio daraja juu, labda atapita, labda hii ndio njia. Kwangu mimi sio daraja, mimi ni zaidi ya Mwaigisa. Kiufupi tarehe 27 sio mbali, ndani ya Zanzibar wasoli pia vingamuzi vya Azam walipie ili waone vitu ninavyofanya. Kiufupi naenda kucheza ngumi, naenda kuwaonesha watu utamu wa ngumi, burudani, yani ngumi burudani, ngumi, ngumi, ngumi burudani. Jab catch, counter punch, vitu vyote mtaviona siku hiyo.
Tofauti gani ambao utakwenda kuonyesha siku hiyo, mashabiki wakae wakijiandaa kupokea burudani kutoka kwako?
So najua kabisa naenda kucheza na novice, ila uwaga mimi simdharau mtu. Itaba ni novice, ila simdharau mtu katika lingi. Mimi ni kusukuma vyuma tu. Counter punch, jab catch, lens kali kama sniper.